Yes, mambo vipi mtazamaji wa APC TV? Ni Jumapili nyingine tena tunakutana ndani ya Wiki Trend, na kwenye Wiki Trend leo baadhi ya stori ambazo tuko nazo ni kuhusiana na kifo cha mwigizaji maarufu kabisa kutoka kwenye movie ya Black Panther anayekwenda kwa jina la Chadwick Boseman. Lakini stori nyingine ambayo tuko nayo leo ni ya mtukutu 69 Tekashi. Mimi naitwa Ima Mikate, usiondoke. Yes, na tukianza na stori ya kwanza ambapo tunamzungumzia mtukutu kutoka nchini Marekani 69 Tekashi. Bwana 69 Tekashi amefika Chicago, kwenye jimbo la Chicago kule nchini Marekani, ambapo ni moja ya majimbo ambayo kuna mahasimu wake wengi, na kuna clip ambazo zinamuonesha 69 Tekashi akijigamba kwamba anasema, "Yeah, nimeshafika Chicago, wale wahuni wa Chicago wako wapi tukutane." Tukumbuke kwamba Chicago ni moja kati ya sehemu ambapo kuna mahasimu wengi wa 69 Tekashi, na baadhi ya clip ambazo zinamuona ni alikuwa anachungulia baadhi ya majumba mabovu kama atakutana na wahuni wa Chicago nini na vitu vingine kama hivyo hapo. Yes, na story namba 2 inamhusu star kutoka nchini Nigeria, Wizkid aka Daddy Yo. Bwana Wizkid ametokea kwenye video ya Beyonce inayokwenda kwa jina la Brown Skin Girl. Bwana kwenye hiyo video Beyonce amemshirikisha Wizkid, Blue Ivy pamoja na Saint Jane. Mbali na Wizkid, wengine waliotokea kwenye video hiyo ni Kelly Rowland, Lupita Nyong'o na wengine wengi. Bwana, inaonekana kwamba mziki wa Nigeria unaendelea kufika mbali kwa sababu tumeona wa Nigeria wanaendelea kufanya vizuri kwenye game la kimataifa. Yes, na tukihamia kwenye story nyingine tunaenda kumuangazia ambaye ni bilionea sasa hivi, bilionea wa dunia Jeff Bezos. Jeff Bezos amekuwa ni bilionea wa kwanza kuwa na utajiri wa dola bilioni 204. Tukumbuke kwamba Jeff Bezos ni mmiliki wa kampuni ambayo inahusika na uuzaji wa bidhaa pamoja na vitu vingine kupitia mitandao. Jeff Bezos akimwacha Bill Gates kwa kiasi cha dola bilioni 90. Kwa sasa Bill Gates ana utajiri wa dola bilioni 116. Yes, kwa hiyo sasa hivi kwenye ile listi ya mabilionea wakubwa duniani Jeff Bezos ndo anaongoza kwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 204 na ndo anakuwa bilionea wa kwanza duniani kuwa na utajiri wa dola bilioni 204. Yes, hiyo ndio imekaa kama hivyo. Hebu nidondoshee comment yako hapo niambie kibongo bongo design kama nani ambapo anaelekea elekea huko. Story nyingine ni inayomhusu Chris Brown, Chris Breezy. Bwana Chris Brown anasherehekea kufikisha viewers bilioni 1 ndani ya YouTube. Hii ni baada ya video yake ya Loyal ambayo amemshirikisha Tyga pamoja na Lil Wayne kufikisha viewers bilioni 1. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, Chris Brown anasema kwamba waache wasanii wengine ambao wananunua viewers wafikishe viewers bilioni 1, lakini mimi sijanunua viewers, na video yangu hii ya Loyal ina miaka 6, lakini mwaka huu hapa ndio imeweza kufikisha viewers bilioni 1. Hebu itazame hiyo video ya Loyal kwanza ili uweze kuijua, alafu nitakuja kukwambia what next. Yes, na video hii ya Loyal imetoka kipindi ambacho Chris Brown alikuwa rehab kwa siku 90. Yes, idondoshee comment hapo niambie kibongobongo labda ni msanii gani ambaye ameshawahi kufikisha viewers bilioni 1, alafu mimi nitapita nayo hapo, itakuwa poa zaidi. Ya, na story ya mwisho ya kumalizia siku hii ya leo inamhusu star aliyejibebea umaarufu mkubwa kwenye filamu ya Black Panther, Chadwick Boseman, ambaye alikuwa anajulikana kama King T'Challa kwenye hiyo filamu ya Black Panther. Amefariki kutokana na kupata matatizo ya saratani ya utumbo ambayo imemsumbua kwa muda wa miaka 4. Boseman ambaye amecheza kama King T'Challa kwenye filamu hiyo ya Black Panther amefariki nyumbani kwake mjini Los Angeles, nyumbani kwake akiwa amezungukwa na familia yake pamoja na watoto wake. Boseman alizaliwa Novemba 29 mwaka 1976 na kufariki Agosti 28 2020. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Wakanda forever. Yes, na kwenye Wiki Trend leo sina la ziada. Shukrani kwa timu nzima iliyosababisha kipindi hichi kuruka hewani. Nikumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment katika YouTube channel yetu ya APC TV Online. Mimi naitwa Ima Mikate. Bye bye.